Okay, tuanze na klabu ya Simba ambapo ilicheza juzi dhidi ya Express de Tunis kule nchini Tunisia, ambapo Simba iliadhibiwa kwa bao 1 na kupelekea Simba Sports Club imemaliza bila alama yoyote, ina alama 0. Kati ya Young Africans ambayo ina alama 4 na Simba ambayo ina alama 0, yupi ambaye anaenda kwenye mechi ya marudiano akiwa na presha kubwa?
Unajua niisha kwambia toka awali kwamba sisi yani kama mimi sihangaiki sasa hivi na mpango unaoendelea na utaratibu ambao unaendeshwa na klabu ya Simba, sikubaliani nao. Ndio maana tunataka suluhu ya maneno ya kuanza kuishambulia klabu, kushambulia wachezaji. Tutapata jibu, tutapata jibu. Mzeni tutajipanga. Matatizo haya nafikiri yanaenda kufika mwisho, kama nyuma nilivyokuwa nimekuambia. Kwa hiyo siwezi kuwa mkosoaji kwa hivi hapa. Kwanza utapata jibu, tuendelee kufanya subira.
Mnaanza kwenda kukosoa kwa namna gani? Maana tumeona kule Tunisia baada ya mechi kumalizika, mashabiki wa klabu ya Tunisia walifanya vurugu, waling'oa vitu pale uwanjani kwa sababu wengine hawakuridhishwa na kiwango cha wachezaji wao walikuwa wameonyesha. Ndio hicho ambacho Simba mnakitarajia kwenda kukifanya?
Yani kwa hilo mimi simu yani kwa hilo nimeshajitoa kidogo vita. Niko upande wa kuiangalia Simba kwa yote yaliyopita nyuma, mimi naachana nayo na yanayofanyika, tunafuata utaratibu mzuri, nafikiri mzee atakaa vizuri kama toka nyuma nilivyokuambia. Tuwe na subira. Mimi sasa hivi ikiwa hati inaharibu wala sicho kinajua nachokitafuta ni nini na nachokijiandaa kufanya ni nini. Kwa hiyo tuachane yote yaliyotokea, basi tufanye subira, tuangalie kitatokea nini.
Subira kwenye nini?
Subira ndio kwenye timu tunakoendelea katika kombe, tutaenda hatuendi, lakini kuongelea kwamba hivi na hivi kwanza na subira, nataka kwanza Simba yangu nafikiri ujinga huu hautakuwa unajirudia rudia mpaka nijue dawa yao na niutibu maradhi haya, afu ndio tutakaa vizuri.
Unaona kuna dalili ya miujiza kutokea kwa wekundu wa Msimbazi waweze kushinda mechi tatu zote zilizobaki na kufuzu robo fainali?
Kuna dalili njema kwamba unapasua, dalili ni mbovu, timu imecheza kwa uchovu. Kwa hiyo mimi hayo simu, yani hata itolewe iende, sio ikasapoti, najua nachokitafuta ni nini, alafu unyonge huu utaisha. Yani najua unyonge huu una mwisho, yani hatutakubali wana Simba kuwa wanyonge kiasi hicho. Watu wamekuja kuishusha Simba na wanapenda kuishusha kwa maslahi yao. Sisi wapenda Simba tusikubali kuburuzwa kiujinga kama huo, tusikubali kabisa kuburuzwa. Tutaungana, nafikiri tutafanya maamuzi yaliyo sahihi kuiweza kuiponya Simba katika maamuzi yetu.
Kina nani unaona ambao wanataka kuinyong'onyesha Simba ambayo ilikuwa ina makombe 4 mfululizo, inafika robo fainali klabu bingwa?
Utawajua tu, wewe usijali, wewe usijali, utawajua. Si wako ndani ya nchi hii, utawajua tu, kwa nini usiwajue?
Wanatokea pale pale Msimbazi.
Wako ndani ya klabu hii hii, na ni viongozi wako humu,
Ni viongozi
wako ndani ya klabu. Ni watu ambao tumewapa dhamana na tukawaamini, ndio wanaosababisha yaende hivi. Sasa itafika mwisho, sisi hatutakubali wapenda Simba kuendelea, sisi hatukubali. Yaani wakae wakijua sisi hatutakubali, sio takale tu tuzungumze moja. Mpenda Simba zungumza ukweli, simama kwa Simba basi. Hautaki simame kusui kwa nani? Tunakuuliza mara moja, unaipenda Simba? Simama kwa Simba basi.
Kwani wasimame kwa Simba?
Nauliza kwamba wewe unaipenda Simba, tamka neno moja. Aya, simama upande wa Simba. Yaani simamia upande haki ya Simba basi. Ndio swali moja.
Ndio hilo ambalo mtakuza viongozi.
Hey, tusio wajinga kila siku kugombana kuikashifu mara Mangungu. Hapana, tushikamane tu, tuseme hapana, inatosha, inatosha basi.
Unatoa. Pengine hii baada ya Simba kufanya vibaya na wanamwangushia jumba bovu Murtaza Mangungu, pengine yeye hahusiki.
Namtetea, tusifanye hivyo, tunakuwa tunapoteza bure kila siku kumshambulia Mangungu. Tufanye hivyo, wanachama tufanye maamuzi. Maamuzi haya ni kwa nini unamshambulia Mangungu? Sikiliza akwambie, ni mwenyekiti wako, mfuate, msikilize, sio kumtukana. Tumekaa tumejiuliza, kumtukana mtu si kwamba ni kutukana si dawa.
Kana ni mjinga. Mjanja, nenda kwenye nenda
Kwenye point.
nafasi yako, yani nenda kwenye haki yako basi.
Mm.
Wewe ni mwenyekiti wetu, tunataka moja mbili tatu, mbona tuoni? Kwa haki bila ugomvi, wala kumtukana Mangungu.
Mm.
Mangungu ndiye mwenyekiti tumemchagua, tutamwambia hivi na hivi, Mangungu tufanye hivi, moja mbili tatu, tukiwa tumeshikamana.
Mm.
Ni kukaa pamoja, hakuna kugombana, mimi upande huu, mimi upande huu, tukae wote kwa Simba. Sisi ni Simba, sisi ni Simba basi.
Mm.
Yaani tusimame kwamba sisi ni Simba, kwicha. Hakuna kiumbe atakayetuyumbisha. Kama tunaipenda Simba kwa dhati, hakuna kiumbe atakayeweza kutuyumbisha sisi.
Mm.
Tutasimama. Sisi ni Simba, mimi ni Simba. Yusufu Mwenda anasema mimi ni Simba, nasimama upande wa Simba basi, sio upande wa fedha, nasimama upande wa Simba kwanza, Simba kwanza. Full stop.
Mm.
Tumemaliza mzizi wa fitina.
Mengine baadaye.
Wote kuungana pamoja, Simba kwanza basi. Tuongee lugha moja, Simba kwanza. Wote walikuja kwa ajili ya Simba tu, wote tuko pale kwa ajili ya Simba tu.
Mm.
Hata aje nani kaji kaipenda Simba kaja. Kwa hiyo tupo kwa ajili ya Simba. Kwa hiyo tuweke mbele maslahi ya Simba. Full stop, tumemaliza.
Pengine ubora aliokuwa nao mtani wako Young Africans ndio kinafanya Simba muonekane kuna vurugu ndani ya kiongozi, kunaonekana wachezaji hawana ubora, pengine kwa sababu ya quality waliokuwa nao wachezaji wa klabu ya Young Africans.
Tutayamaliza kwanza, hebu yasubiri, yatakuja mazuri, yasubiri.
Mazuri yanakuja, unaamini hilo?
Subiri, usiwe na wasi. Yaani usiwe na wasi.
Mm.
Mradi tukiungana tu hakuna atakayekubabaisha ndani ya Simba. Tukizungumza Simba moja, hakuna mtu yote atakayetia mguu.
Mm.
Tunakuwa tunayumba kwa sababu hatuungani. Tukubaliane, tuzungumze lugha moja, Simba mbele, hakuna mtu atakayeweza kuingia.
Mm.
Lakini tukiwa tunayumbishwa, wewe njoo huku daka hiki, basi hakuna hiyo mwisho, basi full stop, ni Simba mbele kwenda. Subiri, utaona unapokwenda. Ujonge huu hautakuwepo tena, huu ni upumbavu. Yaani watu wazima tunajua dawa ya maradhi haya ni hii, kwa nini tunayumba?
Mm.
Dawa ya ugonjwa huu ni hii, ayanywe dawa hii, kwisha.
Mm. Mwenyewe utausha lini mzee Mwenda?
Au unaenda kuisha. Wewe tumwombe Mungu siku zote.
Kuanzia mechi ya tarehe 1?
Wewe Fatuma ni Muislamu, siku zote muombe Mungu kwanza, tumwombe Mungu.
Mm. Mungu kwanza, mengine baadaye.
Tutayamaliza hayo hata tusipoenda klabu bingwa. Wanachama na waomba huko watulie, mashabiki watulie, maradhi haya tutayatibu, usiwe na wasi.
Mm.
Hakuna kumtukana kiongozi, si huyu mwizi, si huyu, hatutaki hayo. Hiyo sio point kusema hivyo.
Mm.
Njoo tuzungumze hoja kwa hoja, tunafanyaje kwa ajili ya Simba inazalilika, basi.
Mm.
Hoja kwa hoja kwa ajili ya Simba inazalilika, basi. Tunasema unyonge, basi wana Simba.
Ulifanyika mkutano mkuu na mambo watu, kuna baadhi ya maswali ambayo yaliandaa, lakini halikuwa kama wengi walivyotarajia.
Tutatibu vizuri, achana mkutano mkuu, tunaweza tukatibu ndani maradhi taratibu na yakakaa vizuri, pasipo kugombana, pasipo kuumizana, pakawa kwa amani na mambo yakaenda vizuri.
Mm. Mm.
Hatuna hofu kwa hilo.
Pengine mna mpango wa kumuita Murtaza Ali Mangungu na kumweka chini kuongea naye kwa hichi ambacho kinaendelea kwa wekundu wa Msimbazi?
Ni kiongozi wetu, tuongee habari zingine. Ndio maana nikwambia wewe fanya subira, usiwe na wasi. Kwani una wasi?
Mm.
Fanya subira. Simba itakaa vizuri, wala wanachama wana mashabiki huko mliko msiwe na wasi kwamba timu haya maradhi tutayamaliza na itakaa vizuri, itakaa imara kama ilivyokuwa na itafanya kazi nzuri zaidi zaidi zaidi. Unyonge sisi tena tunasema basi unyonge Simba, basi unaenda kutibiwa na dawa ipo jikoni inachemka, bado mtu ainywe tu. Full stop, tumemaliza.
Bado mtu ainywe.
Tumemaliza leo.
Shukrani.